Shahidi wa 13 katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu ameeleza mahakama namna alivyopata taarifa ya watuhumiwa kula njama ya kutenda vitendo vya kigaidi katika maeneo mbalimbali ya nchi na kuhatarisha usalama wa taifa. Shahidi huyo, mkaguzi wa polisi katika mkoa wa kipolisi Temeke, Tumaini Swila, amedai hayo katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi wakati wa kutoa ushahidi wake juu ya shauri hilo, akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando kwa upande wa jamhuri mbele ya Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo. Katika sehemu ya kwanza ya ushahidi wake, Afande Swila amedai akiwa katika ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI alipewa jukumu la kuchunguza makosa yanayotishia usalama wa nchi na ustawi wa taifa. Amedai kuwa DCI Robert Boas alimweleza kuwa amepokea taarifa kutoka kwa Luteni Dennis Urio juu ya kuwepo kwa kundi linaloratibiwa na Freeman Mbowe kwa lengo la kufanya vitendo vya uhalifu katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam na Mbeya. Shahidi Swila ametaja baadhi ya vitendo hivyo kuwa ni kulipua vituo vya mafuta, kuchoma moto masoko, kufanya mikusanyiko, kukata miti mikubwa na kuweka barabarani ili kuzuia magari yasipite na kufanya maandamano yasiyokuwa na ukomo nchi nzima. Ameongeza kuwa watuhumiwa hao pia wanadaiwa kula njama ya kuwadhuru viongozi mbalimbali wa serikali kwa lengo la kuleta taharuki nchini. Shahidi huyo pia ametambua baadhi ya vielelezo vilivyokamatwa kwa watuhumiwa ambavyo ni pamoja na simu ya mkononi ikiwemo silaha aina ya laga. Hata hivyo, mahakama imeahirisha shauri hilo hadi Februari 7 kwa ajili ya kuendelea kupokea ushahidi kwa shahidi huyo wa 13 kwa upande wa jamhuri.